Tuendelee kutimiza wajibu wetu. Kila mmoja wetu ana wajibu wake, kila mmoja wetu anafanya kazi yake, na kila kazi mnaoifanya ina mpango wake na maelezo ya kazi hiyo, job description of that very important job. Kwa sote tuna wajibu sisi. Sasa tuwajibikeni kama ambavyo tumekuwa tukiwajibika siku zote. Tusipunguze kasi sasa hivi, badala yake tuongezeni kasi.
Dr. Shein ameyasema hayo Ikulu jijini Zanzibar alipokutana na uongozi wa Wizara ya Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo wakati ilipowasilisha taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi wa mwaka 2019-2020 na mpango kazi wa mwaka 2020-2021. Katika hatua nyingine, Rais Dr. Shein ameeleza kuwa Zanzibar inahitaji kuwa na uwanja mkubwa wa kisasa utakaowezesha kufanyika shughuli mbalimbali za kitaifa.
Tunahitaji uwanja ambao na wanajeshi nao watajimwaga, si gwaride tu, wanapotaka kuonesha vifaa vyao watu waone. Tunasema tungepata kitu kama hicho kingetusaidia sana, huku sherehe zinafanywa na magwaride, huku mpira unachezwa.
Rais Dr. Shein amepokea salamu na kuupongeza uongozi wa wizara hiyo kwa hatua yake ya kuwatembelea wasanii wakongwe na walioiletea sifa kubwa Zanzibar.
Tutajitahidi tuone namna gani tuanzishe mfuko wa wasanii, maana hawa ni wetu. Haiwezekani mtu maisha yake yote kaimba, kacheza, kusifu Zanzibar, leo anaumwa tunamsahau. Hatutaki sie tumsifu. Kwa mfuko huu una umuhimu mkubwa sana, tuuanzishe.
Dr. Shein pia ameutaka uongozi wa wizara hiyo kulishughulikia na kulipatia ufumbuzi suala la matumizi ya muda wa ziada wa studio ya muziki na filamu iliyopo Raha Leo ili kuondokana na kilio cha wasanii. Naye Katibu Mkuu wa Baraza la Mapinduzi na Katibu Mkuu Kiongozi Dr. Abdulhamid Yahya Mzee amewatanabahisha watendaji wa wizara hiyo kuwa makini katika usimamizi wa mali na rasilimali za serikali.
Sasa kipindi hiki mara nyingi tunaambizana na mara nyingine tunatoa sakula kwa kipindi hichi hakuna ruhusa, tunasimamisha kabisa kuuza mali yoyote ya serikali. Kutokana na uzoefu huko nyuma, mashamba, ardhi, watu hupenya penya hapa, pakafanyika mambo ambayo si ya kawaida.
Waziri wa Vijana, Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Ali Abedi Karume ameelezea mafanikio yaliyopatikana katika wizara hiyo ikiwa ni pamoja na kutekelezwa kwa programu ya ajira kwa vijana ambapo jumla ya vijana 3490 wamenufaika na programu hiyo.
Serikali ilianzisha programu ya ajira kwa vijana na kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 3 kwa mwaka wa fedha 2018/2019.
Nao viongozi wa wizara hiyo wamempongeza Rais Dr. Shein kwa maelekezo yake anayoyatoa kwao, hatua ambayo imewarahisishia kutenda kazi zao kwa ufanisi mkubwa na kupelekea wizara hiyo kupata mafanikio makubwa. Wakati huo huo, Rais Dr. Shein amekutana na uongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango na kuupongeza uongozi na wafanyakazi wa wizara hiyo waliopo Unguja na Pemba kwa utekelezaji mzuri wa majukumu yao sambamba na kuwasilisha vyema taarifa ya utekelezaji wa mpango kazi.
Pongezi zangu na shukrani zangu kwenu wafanyakazi wote wa Wizara ya Fedha na Mipango, kwa Mheshimiwa Waziri Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa, Katibu Mkuu Sheikh Hamis Musa Omar, na nyinyi yote moja moja na nyote kwa pamoja. Anasema hili natoka ndani ya nafsi yangu, sisemi kwa sababu ya kusema, sio tu kwa sababu Wizara ya Fedha ndio inaongoza serikali kutafuta mapesa, lakini kwa ufanyaji kazi wenu.
Waziri wa wizara hiyo Balozi Mohamed Ramia Abdiwawa amesisitiza umuhimu wa jamii kulipa kodi.
Ni lazima tukaze zaidi kamba ili kuona ni kwamba tunauhuisha uchumi wetu vizuri zaidi.
Nao viongozi wa wizara hiyo wamempongeza Rais Dr. Shein kwa maelekezo yake anayoyatoa kwao, hatua ambayo imewarahisishia kutenda kazi zao kwa ufanisi mkubwa na kupelekea wizara hiyo kupata mafanikio makubwa. Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.